Kwingineko, mtazamaji, ni kwamba mahakama imetoa makataa ya siku 15 kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma pamoja na idara ya upelelezi DCI kuwasilisha ripoti ya iwapo Maxine Wahome atashtakiwa kuhusiana na mauaji ya dereva wa mbio za magari Asad Khan au la.
Mahakama pia ilikubali ombi la mawakili wa familia ya Assad la kupinga kufungwa kwa faili ya kesi hiyo bila uamuzi iwapo Maxine anafaa kushtakiwa kuhusiana na kifo hicho au la.
Mnamo tarehe 7 mwezi Machi mwaka huu, mkurugenzi wa mashtaka ya umma ataamua iwapo Maxine Wahome atashtakiwa kuhusiana na kifo cha dereva wa mbio za magari Asad Khan. Hakimu mwandamizi wa mahakama ya Milimani Bernard Ochoi alisema afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma haijatoa maagizo yoyote kuhusiana na kesi hiyo.
For the better part of the investigations, the respondent had chosen to keep silent or remain silent and await the decision of the DPP and the investigating officer.
Hapo awali makachero walikusudia kumfungulia Maxine mashtaka ya kumjeruhi vibaya marehemu, lakini wakabadili kauli baada ya Asad kufariki hospitalini kutokana na majeraha alipata baada ya wawili hao kukabiliana. Wakati huo huo, mahakama pia imeagiza maafisa wa polisi kurejesha nyumba Asad alikuwa akiishi kwa mmiliki, kwani imekuwa chini ya ulinzi kwa kuwa eneo la tukio hilo. Maxine ambaye alikuwa mpenzi wa Asad alikamatwa tarehe 12 mwezi Disemba mwaka jana baada ya makabiliano yaliyosababisha Asad kulazwa. Kwa sasa Maxine ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000. Bentroy Njue, Darubini.